Tunachozungumza leo ni jamii aliyoanza kuijenga upya Bwana Mtume katika mji wa Madina. Jamii aliyoanza kuijenga upya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Atharul ma'nawiyati fil mujtama'i, athari ya kutia hamasa na kujenga safu imara katika jamii. Hii ndiyo mada yetu ya leo. Bihadhihi alhikmati, kwa hii hikma, wa bihadha tadbir, na huu uangalizi wa ndani na uchungaji wa ndani, arsa, aliimarisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawaida mujtama'in jadid, aliimarisha Bwana Mtume misingi ya jamii mpya. Ametoka Makka, baada ya wao kuondoka Makka wamehamia Madina. Sasa anakwenda kuanzisha jamii iliyo imara. Kanat, ilikuwa ile jamii suratuhu dhahira, kanat suratuhu, ilikuwa sura yake katika ujengaji wa hii jamii, adhahira ya nje, bayanan, ina ubainifu wa wazi, wa atharan lilmaani, na athari yake kubwa katika kuhamasisha, allati kanat yatamattau biha ulaika alamjad, ambaye walikuwa wanaenda nao hawa watu waliokuwa wema, watu wazuri, watu wema, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Bifadhli suhbati nabii sallallahu, na hili limekuja ubora huu kwa sababu wao walisuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliambatana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sambamba katika jamii, katika maeneo yote. Wakana nabii sallallahu alaihi wasallam yataahaduhum bitalimi wa tarbiya, na alikuwa Mtume akijitahidi kusimamia taalim, akiwafundisha masahaba vilivyo. Ndugu zangu, ukitaka kujenga kitu imara, jenga kwa kupitia elimu, kuelimisha. Elimisha. Mtume alisimama imara kuelimisha. Watarbiyati, na kulea. Kuna vitu viwili katika sisi ahlu sunna kuvizingatia sana. Atarbiyatun nini? At-ta'limi wa tarbiya, kisha watasfia. Inaanza nini? Inaanza kufundisha kwanza, kuelimisha, kulea, kisha kuchagua ile krimu ni kina nani. Lazima tasfia ifanyike. Nani wako imara, na ujue wako nani, nani mbele yako yuko imara katika elimu fulani, katika jambo fulani, katika akhlaki, katika nini. Yani una watu ambaye unajua huyu yuko kwenye fani hii, yuko fani hii, yuko fani hii, na unajua kabisa kuna mtu hapa huyu hayupo, huyu yupo tu lakini kama vile nini hayupo. Sasa Mtume alijikita katika taalimi wa tarbia, pia watazkiyati nufus. Mtume alikuwa anajaribu kuwatakasa masahaba. Ndio unaona aya zinasema wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, ili apate kuwatakasa na ibada za nini, za shirki, na wafundishe Qur'ani na Sunna. Hii tazkiyatun nafs katika vitu muhimu sana ni kuhakikisha pia unatoa kwa watu wako wale unaowasomesha nongonongo za shirki, nongozongo za bid'a, nongonongo ambazo hazipo, takataka ambazo zimekaa katika moyo ambazo si sahihi. Inatakikana lazima ufanye vitu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kazi alikuwa akifanya kwa masahaba. Walhasu ala makarimil akhlaq, na Mtume alikuwa anawafundisha na kuwahimiza masahaba tabia iliyo njema, kwa sababu alijua mimi niko, kuna siku mimi nitaondoka, hawa lazima ndio watakaoshika hii kazi yangu. Kwa hiyo lazima niwafundishe tabia wafanane na mimi, ili baadaye waweze kwenda na hii kazi. Kazi ya da'wa si kazi ya mchezo. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe akisema innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, Nimetimilizwa kwa ajili ya kuja kutimiza tabia iliyo njema. Tabia iliyo njema. Na da'wa haiwezi kwenda. Ukimkuta dai ana akhlaq, hakuna kitu atakuwa. Anazalisha watu wa ajabu ajabu sana wanaofanana na yeye. Na jamii inawakataa hata kama watakuwa kwenye haki. Kwa sababu nini? Akhlaqi hana. Na ndio kwa maana dai lazima awe ana akhlaqi. Na somo la tarbia ni mamoja katika masomo yanayofundishwa katika madaris ya Kiislamu. Tarbia, malezi. Wayuadibuhum biadabil ud. Mtume alikuwa anawapeleka katika ile tabia ya nini? Ya mapenzi, kupendana. Jamii inatakiwa ipendane. Ndugu zangu, hata kama tukawa tuko vipi, hata kama tuko sawa, kila kitu ni sawa, hatupendani, hatuwezi kuipeleka jamii mbele. Yani kwa mapenzi yakionoka mbele kati yetu sisi, ujue hakuna kitu kitakachokuwa, hatutofanya jambo lolote la maana mbele. Wal ikhai, na Mtume alikuwa anasisitiza sana nini? Udugu, udugu, kwamba nyinyi ndugu. Innamal mu'minuna, aya Qur'an inasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, ni ndugu. Kwa sababu hawawezi jambo waloshika, wameshika kitu cha thamani sana ambaye ni Uislamu. Sasa kama ndugu hawa hawajashikamana wakaachana, basi itakuwa ni hatari zaidi, ni hatari kabisa.